Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hiki ni kipindi chako bora kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania kutoka hapa MCL Digital, ambapo tutaangazia mambo makubwa mawili kabisa ambayo unaweza kusema kwa juma lote hili yalishika hatamu katika nyanja nzima ya kimichezo. Ambayo tutaenda kuangazia, la kwanza ni michuano ya SportPesa Super Cup ambayo imemalizika siku ya jana, na kubwa tutaangalia mwenendo au performance ya timu nzima ambazo zilikuwa zinatoka kwetu hapa Tanzania, na timu hizo zilikuwa ni Simba, Yanga, Mbao pamoja na Singida United, ambazo unaweza kusema miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri ni Simba pamoja na Mbao ambao walicheza final. Unaweza kusema ni mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Mbali na hayo, pia tutaangalia hatma ya kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba. Kufanya vibaya kwa Simba kwenye michuano ya SportPesa ni kukosekana kwa kocha msaidizi. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwandishi mwenzangu Charles Abel ambaye atatudadavulia haya yote kiundani kuanzia hapo SportPesa na mpaka kufanya vibaya kwenye klabu ya Simba haswa kwenye michuano hii ya SportPesa. Charles, karibu.
Asante.
Kubwa ambalo tutaangalia, naweza kusema tutaanza nalo siku hii ya leo ni hitimisho la michuano ya SportPesa ambayo imemalizika jana. Klabu za Tanzania 4, Yanga, Simba, Mbao pamoja na Singida United. Mwenendo wao kiujumla kwenye michuano hiyo, na ikiwa sio mara ya kwanza kushiriki, naweza kusema Mbao tu ndio msimu wake wa kwanza kushiriki, lakini klabu nyingine tatu zina misimu mitatu tangu kuanzishwa kwa michuano hii mwaka 2017. Performance yao kiujumla unaionaje na unaizungumziaje?
Ya, unaweza ukasema Mbao ni katika kundi la timu nne za Tanzania ambazo zimeshiriki mashindano ya SportPesa, wao pengine ndio wamefanya vizuri kuliko wengine. Kwa maana gani? Hii kama ulivyosema ni mara yao ya kwanza wanashiriki katika mashindano ya SportPesa na wameshiriki kama waalikwa. Na kwa nafasi ambayo timu yao ipo kwenye msimamo wa ligi, wapo katika nafasi ya 6, lakini ni timu ambayo tunasema ya daraja la katikati au daraja la, yani sio daraja la juu. Kwa hiyo matumaini ya Tanzania hata kabla ya mashindano kuanza yalikuwa yapo kwa Simba, Yanga na Singida, kwa sababu zenyewe ni timu ambazo zinaonekana zina bajeti kubwa kuliko Mbao, zilifanya usajili mkubwa katika mwanzoni mwa msimu, lakini pia ni timu ambazo bajeti yake ni kubwa kulinganisha na Mbao, na wameshiriki mara nyingi mashindano haya. Kumbuka mara ya kwanza 2017 hizi timu zilishiriki tatu, mara ya pili 2018 zikashiriki tena, na hii ilikuwa ni mara yao ya tatu. Kwa hiyo wao wana uzoefu mkubwa wa mashindano haya ya SportPesa kulinganisha na Mbao ambayo ile wito wa kushiriki katika mashindano walipewa muda miezi miwili nyuma tu. Yaani waliambiwa kwamba kuna uwezekano mkashiriki, na wiki mbili kabla ndio wakathibitishiwa kwamba mtashiriki. Kwa hiyo Mbao waliingia kama timu ambayo iko yani ya chini kuliko wote, lakini wameweza kujitahidi, wamefika hatua nusu finali wakapoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini pia hata katika mchezo wa mshindi wa tatu na wakapoteza kwa mikwaju ya penalty. Ndio timu ambayo haijafungwa katika muda wa dakika 90 ukiondoa mabingwa Kariobangi Sharks. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa nafasi ambayo ipo, Mbao ambayo ipo, ukiangalia na mama mazingira ambayo walikuwa wanakabili, unaweza kusema timu ya Tanzania iliyofanya vizuri zaidi ni Mbao, lakini timu zingine zimewaangusha Watanzania kwa maana kwamba zilikuwa na nafasi ya kufanya vizuri. Ukiangalia Mbao ilimtoa bingwa mtetezi Gor Mahia ambaye ndio anaonekana ndio msumbufu, lakini kwa bahati mbaya timu zetu zilizotegemea zingine hazikuweza kufanya vizuri. Na kikubwa kinachoonekana ni kwamba ukiondoa Singida ambayo hapa katikati imeyumba na kikosi chao ambacho pengine kilienda Kenya au kilishiriki kwa mara ya kwanza hakipo, Simba na Yanga wanaonekana wachezaji wao hawana morali na haya mashindano. Wanaingia kama ile kucheza kumfurahisha mdhamini na sio kucheza kwa lengo la kutafuta kitu katika mashindano. Wanapoteza fursa muhimu. Bingwa anapata shilingi milioni zaidi ya milioni 70 ndani ya siku 6. Ni pesa ambayo pengine ingewasaidia wachezaji, lakini pia ni fursa kwao kujionyesha viwango vyao. Lakini pia kwa namna moja au nyingine ni nafasi sasa, yani ilikuwa ni nafasi muhimu kwa wao kujiimarisha, kwa sababu wachezaji wanapocheza mechi nyingi ndani ya kipindi kifupi ndio wanaboresha viwango vyao. Lakini wao wanaonekana hata ile muonekano wa miili yao na sura zao, wanaonekana wanacheza kama kwa sababu tu ya matakwa ya mdhamini, lakini sio wanania na kutafuta kile kombe, na ndio maana timu zetu zimejikuta zinafanya vibaya. Nadhani hiyo ni maoni au mtazamo wangu katika mashindano ambayo yamemalizika hiyo Jumapili.
Unafikiri timu za Kenya kuweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ni ubora wa ligi yao tofauti na ubora wa ligi yetu, au kama ulivyosema klabu za Tanzania hazitolei macho mashindano haya?
Swala la ubora wa ligi yetu ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikapelekea timu zetu zimepelekea timu zetu kufanya vibaya, kwa sababu ligi yetu nadhani hatupati changamoto, yani ni timu chache sana ambazo zinatoa changamoto, na kuna kundi la timu 20 kwenye ligi, lakini unaweza kukuta ni timu 4 au 5 tu ambazo zinatoa changamoto kwenye ligi. Kwa hiyo uwezi ukapata kilicho bora kwa timu yako kwa kulinganisha na ligi kama ya Kenya. Inawezekana ligi ya Kenya haina kiwango kikubwa cha uwekezaji wa fedha, labda mdhamini au klabu zake hazilipi mishahara mikubwa, lakini kiwango cha mpira wao kuwa juu kinatokana na ushindani ambao upo kwenye ligi yao, kwa sababu wachezaji tunasema wana commitment, wana ile hali ya kujitolea na wana malengo ya kufika mbali. Mtu anaamini kwamba hii ni sehemu ya mimi kufanya vizuri ili niweze kufika kupanda zaidi hapo, tofauti na nyumbani ambako mara nyingi ndoto za mchezaji ni kufanya vizuri ili aende Simba na Yanga, timu tena za hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo nadhani swala la ligi changamoto ni jambo moja, lakini pia kingine unaweza ukasema kama hicho nilisema mwanzoni kwamba wachezaji wetu wanaonekana mashindano kwao wanaona kama ni kitu cha muda mfupi na kina thamani kwao, na hili unaweza kulidhihirisha hata kwa mwalimu wa benchi la ufundi, makocha wote wawili wa Yanga na Simba. Mwinyi Zahera kabla mashindano kuanza alisema yeye anatumia mashindano kama sehemu ya furaha, kwamba hata akikosa kombe kwake ana pressure kubwa kuliko ubingwa wa ligi kuu. Lakini pia tumemsikia na Patrick Aussems anasema kwamba malengo yake msimu huu yalikuwa ni mawili, kuchukua ligi kuu na kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kauli kama hizi zinatoa picha moja kwa moja kwamba Simba na Yanga wanaonesha au klabu za Tanzania mashindano haya zinachukulia kama sehemu, kama kijiwe tu cha kupoteza muda.
Hiyo ni tathmini fupi kabisa ambayo Charles ameweza kuielezea kuhusiana na mashindano haya ya SportPesa ambayo imehitimika kwa siku ya jana. Timu unaweza kusema timu za Tanzania zimeshindwa kuonesha nguvu yake licha ya mashindano yao kufanyika nyumbani, na timu za Kenya zikiweza kuchukua ubingwa huu kwa mara ya tatu mfululizo tangu kuanzishwa kwa mashindano haya. Hiyo ni tathmini yake, amejaribu kuelezea shida na vyanzo kwa nini timu za Tanzania 4 zimeshindwa kufanya vizuri katika mashindano haya. Mara baada ya kumaliza hilo, tuingie la pili ambayo tumekuandalia siku ya leo, ni katika benchi la ufundi la Simba. Tangu kuondoka kwa aliyekuwa kocha msaidizi Masud Irambo na Jumaa, tangu hapo kumekuwa hakuna kocha msaidizi mpaka sasa, na amekuwa Patrick Aussems akifanya kazi akisaidiana na makocha goalkeeper kwenye klabu hiyo Mwarami Mohamed Shiltoni pamoja na kocha wa viungo Adel Zrane. Chaz, kufanya vibaya kwa Simba, kupoteza kuna mchezo wa kimataifa kwa kufunga goli 5 dhidi ya AS Vita pamoja na kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya SportPesa, ni kukosekana kwa kocha msaidizi kwenye klabu hiyo au katika benchi la ufundi la Simba?
Ya kiukweli kumkosa kocha msaidizi katika benchi la ufundi la Simba kuna tunasema kuna uhusiano wa moja kwa moja na kufanya vibaya kwa Simba, kwa sababu moja ya jukumu la mwalimu msaidizi au kocha msaidizi kwenye timu ni kumshauri mwalimu mkuu, hasa pale inapoonekana kwamba timu uwanjani haifanyi vizuri au labda kuna makosa ya kurekebisha au kuna kitu cha kufanya ili timu imarike. Kwa hiyo mwalimu maana yake sasa hivi anakosa mtu wa kumchallenge, kwa sababu ukiangalia Mohamed Muharami Shilitoni ni kocha mzuri wa makipa, ni golikipa mstaafu wa timu ya taifa, amefanya vizuri, rekodi yake inajieleza katika ligi ya Msumbiji. Lakini huyu ni kiweledi anahusika zaidi na upande wa idara ya ulinzi wa mlinda mlango. Kwa hiyo kuna makosa, kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika mtu mwenye weledi wa juu kabisa, au tunasema professional wa mpira kiujumla, kwa sababu Mwalami alitazama zaidi eneo la golikipa. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akamshauri vizuri kwenye upande wa golikipa, lakini sio kwenye idara nyingine, kwa maana kwamba idara ya ulinzi au idara ya kiungo au idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ukiangalia pia mwalimu Adel Zrane, huyu ni mtaalamu wa mazoezi ya ufiti wa mwili. Ni jukumu lake ni kwamba mwalimu anamwambia bwana, nahitaji kitu, nahitaji wachezaji wangu wawe na ufiti wa kiwango hichi. Yeye ndio jukumu lake kulifanya hivyo. Kujua mpira, yani kufanya, kwa sababu mwalimu msaidizi, moja ya majukumu makubwa ni kutazama mpira kwa utulivu zaidi kuliko mwalimu mkuu, kwa sababu kocha mkuu yeye mara nyingi anakuwa ni ndio mtu wa kutoa maelekezo kwa wachezaji. Kwa hiyo ni vigumu kuanza kwa kutumia muda huo kutoa maelekezo kwa wachezaji au na huo huo tena kuisoma timu pinzani na kuisoma timu yako na kubaini makosa na ubora wa timu yako. Kwa hiyo jukumu moja hapo la mwalimu msaidizi au jukumu kubwa ndio hilo, kwamba wakati mwalimu mkuu anahusika na majukumu ya kuisimamia timu, wewe kazi yako ni kusoma ubora wa mpinzani ukoje, nguvu ya mpinzani ikoje, wana udhaifu gani na tuutumieje, na nani anaweza akaenda kubadilika kutumia ule udhaifu wa mpinzani au ubora wetu kupata ushindi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Simba anakikosa, na unajua wakati mwingine tunahitaji mtu apate challenge, yani anapokuwa kwenye benchi, maana yake wote ukiangalia kwa kiwango cha elimu ya kawaida ambacho wale makocha kwenye benchi la ufundi wanacho, yani wote wanalazimika kukubali kila ambacho mwalimu anakisema kwa sababu amewaacha mbali. Yaani ukiangalia daraja kati ya Patrick na watu na wasaidizi wake amewaacha mbali. Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba wale yani hawana sauti. Unajua kuna wakati mkitofautiana kidogo ngazi labda unaweza kumwambia bwana mimi naona kitu hichi, naona kitu hichi, lakini wale unajua kiwango, yani kutazama mpira kwa watu ambao wanao kwenye benchi ni watu wazuri, lakini wanaonekana wanakosa yani kumshauri, yani mwalimu kuweza hata pale anapoonekana labda na kuyumba. Ni na mfano leo tunaliona katika mchezo kama wa AS Vita, kwa sababu kwa timu ambayo inakwenda tayari tushaona AS Vita walipata goli mbili za haraka haraka. Kwa timu ambayo ina mwalimu msaidizi, maana yake unaweza ukamshauri haraka mwalimu, bwana tunaomba kwa hapa tulipofikia, hebu kwanza tujilinde kwanza, tutengeneze uimara kwenye safu yetu ya ulinzi ili tuone kwamba baadaye tunafanya mashambulizi labda ya kushtukiza au tunabadili mbinu kwa haraka ili kuweza kuendana na ubora wa mpinzani. Lakini unaona Simba imefunga mabao mawili yale haraka haraka, ikafungwa magoli baadaye tena ikaja kufungwa goli la kona kama alofungwa magoli la mwanzo pia alifungwa kona. Ni matokeo ya watu ambao wapo katika benchi la ufundi la Simba kukosa ile hata ile tunasema nguvu ya kumshauri mwalimu. Yaani pengine wanauoga kupitiliza kwamba wana mwalimu wanashindwa kumnani mwalimu. Kwa hiyo binafsi nadhani Simba anahitaji mwalimu msaidizi, lakini pia sio tu mwalimu msaidizi. Simba ya uwekezaji ambao inao sasa hivi inatakiwa iwe na benchi pana la ufundi, sio la kukaa watu saba tu. Tunaona nadhani Toby wewe ni mzoefu wa mechi za kimataifa, umebahatika kwenda nchi nyingi kutazama mechi, umebahatika kusoma timu ambazo zinakuja kucheza na timu zetu. Unaona benchi la ufundi na kundi kubwa la watu mpaka wengine wanaondolewa kwa kwenye benchi ili kupata idadi. Kwa hiyo kwa Simba inapoenda wataalamu wapo, wataalamu wa misuli kuweka sawa mwili, wataalamu wa masaji. Yaani ni lazima Simba inapoenda kwa malengo ambayo imejiwekea, ni lazima iwe na benchi pana la ufundi, sio tu mwalimu msaidizi. Anatakiwa pawepo hata mtaalamu wa saikolojia kwenye benchi lake la ufundi. Nadhani ni mtazamo wangu.
Asante sana. Huyo ni Charles Abel. Unaweza kusema ni mmoja wa waandishi ambaye ukizungumzia waandishi ambao wanafanya vizuri kwa sasa nchini huwezi kumwacha yeye kumtaja, kwa sababu ni miongoni mwa article zake ambazo zimekuwa zinajenga, zinakosoa na zinaelimisha sana sana katika nyanja yetu ya michezo. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Mimi hapa ni Tobias Sebastian, endelea kuwa nasi.